Mambo vipi mtazamaji wa Kasako Media, karibu sana. Leo nataka tu nizungumzie kile ambacho kimetokea siku ya leo. Msemaji ama meneja wa habari na mawasiliano wa Young Africans Ali Shabani Kamwe ameweza kujibu maswali ya wadau mbalimbali wa soka hapa nchini pamoja na mashabiki wa Young Africans kuhusu mlinzi wao Israel Patrick Mwenda, ambapo kulikuwa kuna mijadala tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii ikiuliza mbona mchezaji huyu haonekani, hajaonekana akiagwa kunako klabu ya Young Africans, lakini pia hajatambulishwa yuko wapi. Hakuna chochote ambacho kilikuwa kinaonekana na hakuonekana pengine kutambulishwa na timu yoyote ili kuweza kutoa majibu labda kama ameachana na Young Africans. Uongozi wa Young Africans tunaweza kusema hivyo kupitia kwa afisa habari wa klabu hiyo Ali Kamwe wameweza kukanusha shutuma za kwamba amewahi kutuhumiwa mchezaji yule kwamba alikuwa anauza baadhi ya mechi, na klabu ya Young Africans imekanusha kwamba na wala hawajawahi kumtuhumu mchezaji huyo wala kumwandikia barua ya kumsimamisha kazi kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa na watu tofauti tofauti. Sasa Yanga wao wamesema kwamba kiufupi hata Yanga wenyewe hawajui Israel yuko wapi, kwa sababu wamesema haonekani na waliwahi kumtumia barua mara kadhaa kumtaka aweze kurudi kambini, lakini Israel hajaonekana kambini mpaka leo. Tunazungumza msimu umeanza, timu iko kambini na inaendelea na mazoezi chini ya kocha mpya Manqoba Mngqithi ambaye anaifundisha Young Africans kwa msimu huu hapa. Sasa kuto kuonekana kwake, jambo limewekwa wazi kwa sababu wengi walikuwa wanasema mara mshahara, madai na vitu gani kama hivyo. Sasa hali hii ambayo ilitokea kutumiwa barua na kuto kujibu na kuto kuonekana ilifanya Young Africans kutomuingizia mshahara wake. Hali hii ilifanya klabu hiyo kutomuingizia mshahara wake, na kwa kuwa alikuwa haonekani, alipo hawajui Young Africans, inasemekana mchezaji aliondoka kambini kwa kuandika barua ambayo ilikuwa ni tarehe 3 mwezi wa 7 2026, na aliandika kwa kusema kwamba amechukua uamuzi wa kujiweka pembeni na kikosi hicho kwa sababu za hayupo vizuri kisaikolojia. Sasa Young Africans bado inamtambua Israel Patrick Mwenda kama mchezaji wao halali mwenye mkataba, lakini hayupo kambini bila taarifa yoyote, na klabu haijui yuko wapi na hajui anafanya nini. Na sisi kama wadau wa soka hatujamwona akitambulishwa na timu yoyote. Kwa hiyo kiufupi watu wengi hawajui Israel yuko wapi. Sasa katika hali hiyo Young Africans wanashindwa kumlipa mtu ambaye hayupo kazini na haijulikani yuko wapi. Sasa hii inaleta maswali mengi. Mchezaji anajiweka kwenye hatari gani? Kuto kuonekana kambini, kuto kuonekana kwenye kituo chake cha kazi kwa maana ya Young Africans. Sasa pengine ikitokea mambo kama hayo, Young Africans na wao wakataka kuchukua kufuata sheria ama kuchukua sheria kwa sababu ni ana mkataba bado ni mchezaji halali wa Young Africans kwa mujibu wa mkataba, itakuwaje? Watu wanajiuliza maswali, itakuwaje sasa? Watu watamteteaje? Na kama ikitokea uthibitisho unaonyeshwa kwamba Young Africans wameshamwandikia barua kadhaa lakini hajaripoti kambini na wala hawajui alipo, itakuwaje kijana huyu wa Kitanzania ambaye kimsingi watu wengi wamekuwa wakipigania na watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba vijana Kitanzania wapewe kipaumbele kama ambavyo wachezaji wengine wamekuwa wakitritiwa tofauti. Sasa cha msingi ni kwamba Israel Patrick Mwenda bado ni mchezaji wa Young Africans, na Young Africans wamesitisha huduma ya kumuingizia mshahara kutokana na hayupo kazini na haijulikani alipo. Sasa wanamuingiziaje mshahara mtu ambaye haonekani, hawajui alipo? Kwa hiyo hilo ndio maamuzi ambayo wamefanya Young Africans. Huenda kama akifanya maamuzi ya kurejea kikosini, labda tutajulishwa kile ambacho kitaendelea baada ya kurejea kikosini.
Kasako Media, tunaangazia maisha, tunaandika kesho.